Ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Usijipige kifuani, jangalie wewe na ukamucheka jirani. Limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja bala, halitoa taarifa. Linapotaka kuingia bala, huwa kalipigi hodi. Nyumbani kuna bala, kazini nako bala, ukione cha kufika, jua siku yako bado ya bala. Ayaye, no, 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 no. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama.
Aisee, habari nimekuona.
Ah, bro.
Mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Mambo mzima?
Safi kwema?
Kwema.
Ah, afadhali hata nimekuona.
Mm.
Naishi na nichanganya.
Mhm.
Kwema lakini?
Aisee kwema.
Ndio.
Aisee mimi nashukuru kwanza nimekuona.
Na.
Nilikutana na mzee kama mara mbili.
Mm.
Anasisitiza swala la wewe kuoa. Lakini nikataka nizungumze na wewe kwanza. Mimi na maswali machache.
Mm.
Unajua kuoa bwana, hii ni taaluma. Lakini swali la kwanza, je, upo tayari kuoa?
Yaani katika vitu vinavyoniumiza kichwa, hichi cha kwanza.
Mm.
Ndio maana nikasema afadhali nimekuona.
Ndio.
Yaani kiukweli hivi brother Moshi na kuingia akilini kweli mtu uoe mtu hujamfahamu mwenendo wake, tabia zake, hujui tabia yake, rangi.
Mm.
Kweli inawezekanaje hicho kitu?
Hilo swala ni gumu. Lakini swala la pili ambalo nataka tuzungumze, unajua maisha ya kuoa inabidi umchague mtu ambaye unampenda. Unapokwenda kuoa sasa unakwenda kununua shati. Unajua, unaweza ukanunua shati likawa dogo ukaliacha. Ukanunua kubwa ukaliacha, lakini si mke. Ukiingia kwenye kuoa hapo umeingia mazima. Sasa nikataka nizungumze na wewe, msimamo wako ni upi?
Yaani kiukweli mimi naomba unisaidie jambo moja. Mimi najua wewe nafahamu vizuri brother wangu, wewe ni mkubwa na pia hekima zako mimi nazifahamu, si ndio?
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Naomba utumie busara zako, hekima zako, yaani kumuelewesha yule mzee mimi swala la kuoa kabisa mimi hapana.
Mm.
Yaani tumia kila njia. Zungumza na mzee Magomba hawezi kunielewa. Yaani mzee Magomba ni hilo swala kila siku ni kelele kelele, mimi na yeye kutaka kuoa. Na hivi ninavyokuambia sijalala nyumbani jana kwa sababu ya yeye tu. Hapa nimetoka kuchukua vocha hapa, nimcheki mshikaji, kuna misha naenda kufuatilia hapa. Nirudi nyumbani. Yaani si naomba unisaidie sana brother kuhusu hilo. Yaani tumia kila njia ujue yule mzee akuelewe.
Sawa.
Yaani siwezi kuoa, yaani si niongee vipi?
Sawa. Aha. Sasa mimi nitajitahidi, tatafuta muda nizungumze naye, lakini pia tukishindwana itabidi nikuite tukae na baba tuzungumze.
Tashukuru sana.
Sawa. Hivi umetoka nyumbani?
Tashukuru sana. Hapa nimetoka kuchukua vocha hapa dukani.
Ndio.
Kuna issue moja hapa nataka nimcheki jamaa, tucheki issue moja afu then nishuke nyumbani. Toka jana sijarudi.
Kuna binti yangu alikuja nyumbani, aliniomba ruhusa kwamba nikamsalimie babu. Sasa sijajua kama yuko kule au la.
Na nishani hapo.
Ya Shani mwenyewe.
Ah ah. Sijafika nyumbani toka jana kama ninavyokuambia.
Sawa. Eh.
Nimelala kwa washikaji hapo. Kwa hiyo ninapochukua vocha hii namcheki jamaa, nachukua zaga fulani hapo, nashuka nyumbani.
Ah.
Labda tufanye jambo moja, nikifika nyumbani nikujulishe kwa
Sawa. Ukifika wewe nijulishe kama yupo.
Basi haina shida. Naomba basi jitahidi sana brother.
Sawa. Haina shida.
Mimi nakutegemea wewe.
Haya.
Sawa.
Haya.
Haina shida.
Haya.
Sawa.
Ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Usijipige kifuani, jangalie wewe na ukamucheka jirani. Limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani.
Mjukuu wangu Shani.
Eh, babu.
Karibu karibu mjukuu wangu, karibu sana. Wow, mjukuu wangu.
Nimekukumbuka.
Alipokea mzigo. Niambie, umekuja zamani?
Nimekuja zamani nimekaa, wewe acha tu hapa mpaka nimechoka.
Wacha we. Pole sana. Pole na safari.
Asante, asante.
Ndio ndio. Allahu Akbar. Na mjukuu wangu Shani, karibu. Umekuja zamani?
Asante. Nimekuja zamani nimekaa hapa, nimekusubiri mpaka nimechoka.
Pole sana.
Asante.
Hawajambo nyumbani?
Hawajambo.
Mama yako na babako?
Hawajambo.
Karibu sana mjukuu wangu, nami nilikuwa nimekukumbuka. Karibu sana. Wewe unasoma?
Ka, babu kwani mimi sisomi jamani?
Hebu niambie, uko darasa ngapi?
Yaani mimi ni wakuu wa darasa ngapi sasa hivi? Mimi nipo form 4.
Uko form 4?
Eh.
Ah, unataka fani gani umechagua? Mjukuu wako wewe.
Nataka niwe nesi.
Unataka kutunga sindano? La, tatoboa sana wala karibu sana.
Asante.
Ndio ndio.
Baba mdogo yule kwa.
Mjukuu wangu, utanikufusha donda tena. Baba yako mdogo ameshakuwa na mambo ya ajabu sana. Kabla sienda sokoni, hapa alikuja binti moja anaitwa Diana. Kwanza niko ndani nikasikia mlango umegongwa umegongwa umegongwa, nikatoka kwa hamaki. Kuangalia binti yuko pale, mvao wake aliovaa sasa, fedheha. Nikamwambia wewe nani? Ndio nimekuja kwa mume wangu Yuya. Nikamwambia wewe ndio Wendo? Ha, akamaki na ile binti kumtajia Wendo, akasema hapa mimi naitwa Diana. Nikamwambia sasa mjukuu nani wewe binti, naomba uondoke hapa. Yuya toka jana hayupo. Unaona? Na hapo ndani bahati chumba kilikuwa kimefungwa kufuli. Ingekuwa mtu mwingine angeingia kwa nguvu. Basi nikamfukuza. Oh mzee, basi naondoka, naomba akija umpe kwamba nikuja, kwamba mimi sio posta master. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo hutaki mimi nipate mama mdogo babu?
Kwa utaratibu mjukuu wangu. Mimi sikatai, kwa utaratibu, sio hivyo kurukaruka ovyo. Karibu sana.
Asante. Nilikuwa nimekukumbuka babu wewe na vituko vyako wewe. Acha tu nikamwambia baba weekend hii lazima niende kwa babu.
Vitu hivi kama hivi utatengeneza mpaka piko. Na nywele hizi uweke dawa kidogo eh?
Na wewe mapengo umekula mwaka huu kweli maini.
Ah, utanipulizia bwana, utakula tutanitwangia. Hapo utapulizia puliza kidogo mapengo yasiungue. Basi wewe ingia utengeneze mapochopocho kidogo.
Aya.
Ehe, maana hapa kuna vitunguu saumu nini kila kitu kiko humu ndani. Unajua mapishi yako kutoka bara, utarudi kwenye ujana safari hii. Eh?
Aya, basi ngoja mimi nikaandae hapo.
Aha. Basi wewe ala, ngoja ngoja nikupe ufunguo. Ah, bwana wewe leo mzee huyu. Utavunja nyumba bwana. Maana tembea na ufunguo bwana, maana unajua tena. Kafungue fungue hapo bwana, utengeze mambo kidogo hapo.
Aya.
Ah, na sasa bahati mbaya tena makuku yenyewe amelioliwa na paka, lakini tutatafuta mtetea kidogo, tutatengeneza bwana. Nataka nirudi utengeneze mapishi ya mjini.
Aya, ngoja nipige basi tuongee.
Haya haya haya.
Oh, oh. Bala, ili kweli bala.
Oh, baby.
Yes baby. Niambie mpenzi wangu. Okay. Asante. Yaani kuna kazi inanitesa hapa. So much. Kuna kazi hapa. Yaani toka jana nisingemaliza leo. Nina kazi ninamalizia hapa. Nipe uhuru basi kidogo.
Yaani muda wote uko busy. Uko busy Bazo. Mbona sikuelewi sasa hivi? Hivi unafahamu kama mimi nitoroka nyumbani nimekufuata wewe baby? Kwa sababu nakupenda. Mbona unanifanyia hivyo Bazo? Mimi nakupenda ndio maana nimekufuata. Unanifanyia nini hichi? Bazo. Niruhusu basi mimi nirudi nyumbani.
Uende nyumbani? Angel, sikiliza bwana. Hivi ni kitu gani ambacho natakiwa nikupatie hapo umekikosa? Huu bizo unauona ni wa muda tu. Na hizi kazi ni lazima nizimalize. Angel, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sio kama mimi sikupendi. Unajua nakupenda sana kwa dhati. Ila hizi kazi ni muhimu kushinda unavyojua wewe. Huu bize sio kwamba ni ubizi tu. Hizi kazi zinahitajika. Sikiliza nikwambie malikia wangu. Usipende kulalamika sana. Hebu fungua macho yako. Fungua masikio yako. Halafu ruhusu moyo wako afuate sauti yangu nayokuambia. Mimi nataka kusafirisha katika safari nzuri ya mapenzi mwanangu. Sasa unapokuwa unalalamika hivyo. Dakika moja. Hello. Jay, vipi? Yeah, of course, yeah, ndio, sawa. Niko nyumbani. Saa ngapi? Sasa hivi?
Nakuja. Sawa. Niandaeni kila kitu basi nakuja. Haichukue muda. Okay? Sawa. Baby. No, nisikilize. Nisikilize. Hii ni emergency. Mimi mwenyewe sikujua kama ungenipigia simu sasa hivi. Nahitaji niende. Ila mimi promise you, this weekend mimi nitakuwa na wewe. Please, niruhusu niende basi baby. Okay? Niruhusu niende.
Yaani baby, nimetoka kuongea sasa hivi maneno haya na yamejirudia.
Kama masaa mawili tu hivi nitakuwa nisharudi baby. Unasikia?
Hivi masaa maneno na madogo eh?
Chapu, nitajitahidi iwe haraka. Nitajitahidi iwe haraka sana baby.
Hapana Bazo. Mbona unanyanyasa sana? Bazo.
Najua hata mwenyewe sikuwa nimepanga nao hii issue. Sema sasa imeshatokea emergency. I have nothing to do. Okay? Bye baby. Come on, smile. I love you.
I love you too.
Nataka kuingia balaa, wakalipigi hodi. Nyumbani kuna balaa, kazini nako balaa, ukione cha kufika, jua siku yako bado ya balaa.
Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Ulikuwa na nani siku hizo pale grocery?
Unataka kujua ili iweje?
Unajibuje? Nani kukufundisha majibu wewe?
Kwani hapa tupo wangapi? Si tupo wawili. Kuna mtu alionifundisha majibu haya?
Na Yesu unajua vizuri nikiamua nimeamua. Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho, ulikuwa na nani siku ile pale grocery?
Usitaki kujua nilokuwa naye, alafu kitu kingine, maisha yangu naomba usiyafuatilie, sawa? Umenielewa eh? Sitaki kufuatiliwa.
Maana wewe umenisahau.
Hapo wewe, niachie huko. Niachie! Niache!
Mabala yameniandama mimi.
Shani mjukuu wangu, atataka nikupe hadithi ya kupata bibi yako. Unaniona mpaka hapo?
Na mzee una maneno wewe.
Sisi wakati wa ujana wetu, hizi nywele unaziona ziweupe huku. Zilikuwa nyeusi kama ile sufuria la nyuma ule nani yako. Unaona bana? Basi nywele zilikuwa naweka unapaka mafuta ya nazi, unachomeka chuma, alafu unazichana kwa nyuma hivi.
Ehe.
Zinawaka namna hii. Ukipita mitaani basi watoto wenyewe wanatamani.
Babu una maneno wewe.
Mimi nakwambia kweli hata bibi yako nilipata kwa njia hiyo. Kwa kutokana na ule uzuri umbile langu. Hii weupe unaona ilikuwa mara tatu yake.
Kwa babu mweupe hapo wewe.
Hapa.
Eh.
Kwanza hapa tumefuma kwa sababu ya shida na baba zako wadogo wananisumbua sumbua mie. Mimi nilikuwa mtu wa namna hii bwana. Na ujana ulikuwa ujana kweli, sio sasa kama sasa hivi.
Eh.
Ukinywa tu soda moja, sijui mwenyewe tutane wapi? Zinde zako hizo. Zenu za vijana. Soda tu tayari ushalegeza sauti, macho namlembulia. Uongo.
Mzee baba.
Eh? Sio balaa kupa ukweli bwana. Sasa ndio usije kaniletea balaa hilo tena mjukuu wangu.
Mdogo.
Shikamoo babu.
Ha?
Mabasha ni kwema?
Kwema.
Kumbe kuna wageni sijui. Shikamoo mzee.
Eh, amekuja toka asubuhi maraba hali gani?
Salama kwema.
Kwema, habari za kwako?
Salama kwema.
Kwema. Wewe umelala wapi wewe?
Si unajua masuala ya vijana mzee wangu, UEFA hii inaanza saa 6 nikashindwa kurudi nyumbani kabisa.
Eh. Hata kupiga simu kwamba baba mimi nimekwama niko huku naangalia mpira.
Sasa unajua tena simu imezima chaji, ningekujulishaje mzee wangu?
Ah, kwa hiyo hata kukalili namba yangu huijui.
Utaniwia radhi kwa hilo mzee wangu.
Sasa bwana, hapa tulipata mgeni asubuhi. Umeelewa bwana? Amekuja dada mmoja akagonga mlango akafuja na kutafuta. Na alidai kwamba wewe ni mmewe. Anaitwa Diana. Aligonga mlango kwa fujo huu wa kwako. Unanielewa bwana?
Yeah.
Sasa mwanangu, Diana ndiye anaitwa Diana. Sasa mwanangu unabadilisha, umekuwa kama unabadilisha wanawake. Mimi katika hisia yangu nilifikiri ni ile wendo. Kumbe Diana, hebu niambie maswala tu mwanangu ya asubuhi namna hiyo. Je, ya usiku wakati mimi nimelala? Si foleni ya wahuni wenzie hapa unawaleta.
Babu, hebu mwache baba mdogo wangu jamani.
Shida yako mzee wangu, yaani kila siku ni wanawake, mara kuoa mimi. Ah, Diana mimi namfahamu vipi?
Sasa mimi nimekuwa chizi. Nazusha la kuzusha, si ndio? Na huyo Diana nafikiri sijui vipi. Alikuja kujaje hapa kama sio mazoea ambayo amezoea.
Sikia mzee wangu, Mimi simfahamu Diana, simfahamu si nani, wewe utajua mwenyewe na mambo yako. Mimi nishachoka.
Ina maana wewe unabadilisha kama nguo, shati nyeupe, kijani, blue, kijivu. Balaa gani utakuleta hizi? Sasa nataka utahama ukafanyie uhuni huko mitaani kwa sababu kwangu haramu. Unaelewa bwana? Huo uhuru utaufanyia huko. Hapa kwangu utahama.
Bwana babu, wewe mkaongee naye vizuri, simpokee hivyo.
Mjukuu wangu shani, hii sio mwenendo wa maisha.
Sasa ndo unamfokea hivyo.
Na wewe lazima ujifunze jambo hili kwa sababu huyu unaona babako mdogo tabia anayoifanya. Unanielewa?
Sasa usimfokee hivyo, wewe kaa naye uongee naye vizuri kwa sababu mambo ya vijana ukimfuatilia atakupa pressure.
Dunia hii bila mimi kumweleza na baba gani? Dunia itamfundisha huyu. Kama sio mimi mzazi kumfundisha huyu, yule akae na maisha ya dunia ya vipi? Anaweza kubadilisha wanawake kama nani soksi za viatu.
Wewe endelea sasa, aje kuwe na pressure bure, kazi kumfuatilia yeye.
Pressure sasa sikiliza bana. Hapa nimemaliza, naona wewe unamtetea babako. Sasa vipi mambo ya msosi? Kwenye hoteli mambo ushaweka?
Hapa nataka nimalize tu niende nikatenge.
Ukatenge? Haya ndio nakupendea mjukuu wangu. Mimi mbona napata raha.
Mabalaa yameniandama mimi.
Eh bana, mambo vipi?
Safi si.
Pole kwa usumbufu kwanza.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Najua ilikuwa saa hizi sijui ulikuwaje sasa umetulia tulia namna gani, maana weekend hii mapumziko yana mambo mengi.
Ni kweli naelewa. Ni sawa.
Bana fresh.
Safi.
Okay, sasa nimekuita hapa bwana kwa issue moja ya msingi.
Eh. Ndio.
Najua majukumu ni mengi. Ni issue ya bwana nani yule alikuja kuripoti wiki iliyopita hapa, siku mbili tatu zimepita, nani?
Nani?
Mr.
Mr. nani?
nani alikuwa anaitwa
Nani? Mr.
Kawambwa.
Yeah, Mr. Kawambwa. Mr.
Sasa ile issue imekuwa imefika pabaya kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna uelekeo wowote wa binti yule kupatikana, na kibaya zaidi mkewe naye pia ametoweka.
Kawambwa.
Kwa cha kufanya, najua na majukumu mengi, lakini hili tulilonalo ni la muhimu zaidi, tupambane nalo kwa sababu huenda likatupa kashfa.
Ni kweli.
Cha kufanya kuanzia sasa hivi, wewe nitakupa mawasiliano ya bwana Kawambwa, wasiliana naye, mkutane naye, huenda akakupa chochote ambacho tutaweza pa kuanzia, tukajua wapi tunaanzia.
Mhm. Ndio. Okay.
Ndio, kwa sababu mpaka sasa hivi hali ni mbaya.
Yeah, ni sawa.
Yeah.
Ya, ile kazi ulionipa nilikuwa naimalizia.
Ndio
Na nahisi imeshafika kwenye hatua za mwisho kabisa, ndo kanipigia simu nikaja. Ila sana nahisi tuanze na hii hapa ya Mr. Kawambwa.
itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu hiyo kozi hatuiachi, tutaendelea nayo, lakini kikubwa tuangalie kwa sasa kilichopo mbele yetu sasa na kina ugumu gani kwetu.
Tuye. Ni sawa.
Fanya hivyo, nikukumbushe kitu kwa sasa hivi, ili faili nimelihamishia kwako, wewe ndio mpelelezi wa hii kesi.
Ndio.
Kwa fanya juu chini, tujue tunafanyaje, tunamalizana vipi na hii.
Sawa sawa. Ndio. Sasa na swali langu ni kwamba tunaanzia wapi?
Yeah. Fanya mawasiliano naye, kutana naye, huenda tukapata details zote pa kuanzia, sababu yeye anaweza kawa kuna chochote amekipata kutoka kwa, yani kutoka tukio limetokea mpaka sasa hivi.
Aha. Okay, sawa. Na kuhusu hii swala la nani?
Utapeli mtandaoni ya imeshakuwa inaumiza sana kichwa, lakini tudili kwanza na hili swala alafu tuone tunafanya hiyo issue.
Tudili na hii swala.
Sasa hivi nimefikia hatua mzuri, mwenyewe naifuatilia kwa kina sana.
Ni kweli.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Mimi naona basi nianzie hapo uliponiambia mimi.
Yeah, alafu utaniambia.
Anyway,
Tukiachana hapa sasa hivi, anza naye, mimi nakutumia mawasiliano.
Usijali.
Sawa sawa.
Tunailinda sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa. Na kama kuna mtu anaikanyaga katiba, tunaanza naye.
Sawa kabisa. Yeah. Sawa, hamna shida.
Hapana shaka. Basi poa.
Sawa.
Haina noma, pamoja.
Nikuache bwana, ndugu yangu.
Haya bana, poa. Tutapeana ripoti.
Sawa.
Ah, poa poa.
No, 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 no. Balaa, ili kweli balaa. Ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Balaa, ili kweli balaa. Ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Mabalaa yameniandama mimi, mabalaa yananisaka.
Yaani wewe, tulia tulia tulia. Tulia. Takuua leo.
Wewe unanifanyia? Kimya. Siku ile nikwambiaje? Si najua mke wangu. Ukaniambia uwezi hayo mambo haya, nimekuta na nani kule? Eh?
Unajua yule nilikuwa nimekaa naye ndani.
Ah, sogea. Ni wewe leo. Leo utasogea, sogea. Sogea. Ah, sema nani yako yule? Ongea nani yako yule?
Subiri nikwambie.
Ah, sema.
Yule mimi alikuwa shemeji yangu bwana, rafiki yangu. Ndio alionikuta naye pale.
Unaona? Ah, sogea. Sogea. Tulia. Sitaki kelele. Nyamaza kimya. Umesikia? Natoka nje. Nakaa nyuma ya nyumba hii. Sitaki kusikia kelele aina yoyote ile. Umenielewa? Hapa nimetumia mkanda. Nikisikia kelele natumia panga. Umeelewa? Kimya, kimya. Sikupige bapa. Nisikie kelele. Wewe.
Chagui nani na nani, angalia sana linapotaka kuja balaa halitoa taarifa, linapotaka kuingia balaa huwa halipigi hodi. Nyumbani kuna balaa, kazini nako balaa, ukiona cha kufika jua siku yako bado ya balaa. Ay, ay, ay. No, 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 no. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa.
Mr. Kawambo, pole na majukumu.
Na nashukuru Mungu.
Safi. Vipi kuna jambo lolote jipya ambalo umepata?
Mpaka sasa hivi kwa kweli sijapata fununu ya aina yoyote ile. Kwa sababu unajua binti hapatikani kwenye namba ya simu na hata mamake vivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi kama mzazi sina fununu ya aina yoyote ile.
Najiuliza maswali, nianzie wapi sasa? Labda nikuulize swali. Mara ya mwisho alivyoondoka aliaga anaenda wapi?
Kiuhalisia unajua ukiwa unaishi na binti na mnaaminiana wewe ni mzazi, unaweza ukawa haupo, binti akaamua kuondoka na akarudi. Unaweza ukawepo nyumbani, binti ukawa umepumzika ndani, binti akaondoka akarudi. Sasa kama sipo, najua binti atarudi. Kwa hiyo swala la kujua yuko wapi kwa kweli sikuwa nafahamu.
Unaweza kuniambia alishawahi kuwa na tabia ya kulala nje?
Kwa upande huo kwa kweli haijawahi kutokea.
Hajawahi kulala nje.
Hajawahi kulala nje.
Na hivi karibuni unapoangalia alikuwa na mabadiliko yote ya tabia? Labda ana hasira au mnyonge au ana huzuni, kuna mabadiliko kama mtoto wako unaona?
Mimi kama mzazi na kuseme kweli, kwa kweli mpaka amepotea muda huu hakuwa na tabia yote ile ambayo inaonekana ni kama tayari kuna kitu nishaanza kuhisi. Yaani mpaka dakika hii nachojiuliza na mimi swali langu, kitu gani ambacho kimemkumba?
Ana marafiki wa karibu?
Swala rafiki, yuko binti mmoja hivi anaitwa Angela, anaitwa Angel.
Anaitwa?
Angel.
Umesema anaitwa?
Angel.
Maeneo anayokaa?
Kwa kweli sifahamu, ila ndo nafahamu huyo ndo binti ambaye muda mwingi namkuta hata nyumbani hapa, wala na hata mavazi anaonekana hana, haonekani kama tabia mbaya, ndio maana na mimi namwamini, ila kwa upande wa kwao wapi kwa kweli sifahamu.
Na alikuwa anapenda kuja nyumbani mara nyingi?
Ndio.
Mr. Kawambo.
Naam.
Hebu jiweke kwenye viatu vya mwanao.
Ndio.
Ungelikuwa wewe ndio kwenye viatu vya mwanao, ungelikuwa wapi sasa hivi?
Unajua tatizo la hili jambo na tayari liko kwenye vyombo husika. Kwa mimi kama mzazi, ambacho nimeshukuru mpaka dakika hii kwamba tayari mambo haya yapo kwenye vyombo vyenu na kama hivi mnachukua hatua. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kuwa na cha kufanya nianzie wapi, kwa sababu naamini kwamba nyinyi mna utaratibu wenu. Labda niwe na lolote ambalo nimelipata naweza nikalifikisha. Kwa hiyo kwa mimi kama mzazi nimetulia tu.
Ni kweli. Ili kuilinda sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajitahidi kufanya kazi yetu kwa weledi sana. Na huwa si tukamate tu kama kuku.
Sawa.
Lazima tufanye uchunguzi wa kina, tuhakikishe tumejiridhisha. Tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tunafanya umakini mkubwa. Ila naomba ukipata shida yoyote, ukipata taarifa yoyote, wewe niletee mara moja.
Labda sasa nafikiri na wewe ungeniachia mawasiliano yako, namba yako ya simu.
Sawa sawa.
Itakuwa ni nzuri pia nikapata mawasiliano.
No, naitwa Mr. Bazo.
Okay.
Naitwa Mr. Bazo.
Basi na sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Na aha.
Yeah.
Sawa sawa.
Pole sana baba, bala ili kweli bala, ona sasa limekupata leo. Pole sana mama. Mabalaa yameniandama mimi, mabalaa yananisakama mimi oh.
Wewe dada.
Vipi?
Njoo. Nenda.
Nenda ofisini.
Nigee huo mzigo basi.
Nitoe mizigo gani?
Ishu yangu mimi ni ya kimya kimya, mimi na wewe, sawa? Usitake nikujazie nzi saizi. Toa hela kwenye pochi hiyo.
Nitoe hela kivipi we dada? Mimi nitoe hela yangu nikugaie wewe? Umefanya kazi gani mpaka nikupe hela? Mimi siwezi nikatoa hela nikakupa wewe hata siku moja. Sina hela na nikupe hela wewe kwa sababu gani? Sababu zipi nikupe hela? Umefanya kazi gani?
Ndio utajua kazi gani nimefanya.
Siwezi kufanya hiyo kazi.
Unajifanya mbishi?
Yaani siwezi kukupa hela.
Wewe unajua na wewe unajua sana.
Wewe unanijua kwanza mimi?
Sitaki kujua na kujua sikujui.
Sina hela yoyote.
Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo. Pole sana mama. Yani leo wakutapeliwa mimi hivi leo kweli ndio naibiwa mimi, watu
Oya nenda. Oya.
Vipi?
Unajifanya mjanja au?
Hivyo dada unajielewa wewe kweli?
Utanielewa tu. Unataka nijielewe vipi? Hujaelewa nilichoongea?
Hivi unataka pesa mimi? Wewe mzima wa akili wewe kweli? Hela ni za kwako, unaniomba, unaniazima, unanijazia nzi kivipi?
Nikujazie nzi au? Sasa umekataa kunipa hela na kuitia mwizi.
Wewe niitie mwizi.
Mwizi! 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 Mwizi!
Yuko kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Sema kwa wewe nini? Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni basi. Tulieni basi.
Acha huo moto.
Tulieni.
Wewe mwizi.
Yaani huyu dada ameniambia ananiuzia simu yake. Nimempa hela, amekataa kunipa simu.
Alafu dada mzuri tu yani. Mzuri tu
Ndio.
Wa ana hela au? Kwa hapa alikuwa na hela. Wa wewe. Tulia. Tulia. Wa tulia.
Kubana kwa
Oh, hela hizi hapa sisi.
Yaani
Au na hizi umeiba ni?
leo mnamtetea
Mwizi
Mwizi huyu sio mwizi, huyo nipo naye katika kampuni ya mawasiliano. Sio mwizi huyu. Sio mwizi.
Mwizi tumrudishe.
Sio mwizi, sio mwizi. Sio mwizi, sio mwizi.
Tunachoma moto huyu.
Sio mwizi.
Tunachoma moto mwizi.
Sio mwizi.
Ameniumiza, amechukua hela zangu.
Wewe mwizi wewe.
Mwizi wewe. Mwizi. Wewe jio tumkana kumfanya chapati hapo.
Wamechukua hela zangu. Kuna dada nimekutana naye hapo.
Wewe mwizi.
Akasema mimi ni mwizi, amenitia wote. Amechukua hela zangu.
Mwizi. Sasa shida nini? Hem, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Wana ndugu wana bala, marafiki na kobala, hey yeah. No no no, yo yo yo, bala.
Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba, pole bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi, yo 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 yo.